Timotheo, Tito na Waibrania. Ndiyo hapa na nimeipata, asante. Petro wa kwanza sura ya 3, sura ya 3. Basi hebu tuanzie kifungo cha 18. Anasoma hii andiko ambayo tulisoma ya Petro. Unasikia?
Amen.
Sikia 55 inasema hivi: nafsi yake iliingia kuzimuni na kuwahubiri roho au nafsi ambazo hazikutubu katika ule uvumilivu katika siku za Nuhu. Sheria acha kusinzia. Ule uvumilivu katika siku za Nuhu, nafsi yake iliingia kuzimuni. Unasikia Branham yuko anasema? Nafsi yake iliingia kuzimuni na yeye akawahubiri wale roho na akafufuka siku ya tatu. Hilo ni maandiko kweli. Tunasikia? Ni andiko eh? Wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Ni kweli Yesu alienda kuzimuni. Sawa? Lakini hii neno kuzimuni ambayo iko naongelewa hapa iko tofauti. Sawa? Hii kuzimuni tunaelewa kwamba ndio kule kwenye shetani anakaa, lakini uhalisia wa neno kuzimu lenyewe inamaanisha wapi? Kaburi. Kwa kateta usinzie wewe.
Nasikia.
Neno kuzimu inamaanisha kaburi mkiunani ambayo ni Hadesi. Sawa? Tukingali kwanza tunajifunza neno lenyewe kwanza, kuzimu. Tuko tunaelewa? Kwa hiyo kuzimu sio kiwango cha tano. Tuko tunaelewa? Sio kiwango cha tano. Hauko naelewa kitu uko nasoma nabi. Mimi nakwambia kwamba hii hell ambayo wanaandika mkiingereza kwa sababu kikuzimu ndo hell, Mfransa enfer. Hii hell ambayo wanaandika hapa hii sio kuzimu. Hii ambayo tunajua kwenye makao ya shetani sio hii hell, haikwagi inaitwa hell, haikwagi inaitwa kuzimu. Kwa sababu hii hell hii ni neno ambayo inatoka muorigine ya wapi? Ya Mkigiriki, Yunani, ambayo inamaanisha kaburi. Sasa watu wanaitumikisha hii kuonyesha wapi kwenye watu wanaendaka tu kwamba wanaendaka kwa shetani, lakini mo yenyewe neno lenyewe kwenye watu.